Harmonize ametangaza kuja na ngoma ambayo technically amemwimbia ex, lakini anasema anawakilisha maex wote duniani, sio maex wake. Na kuhusiana na maex wake, yeye akitaka kurudiana na ex wake yeyote yule duniani anaweza, lakini sio kwa, hasemi hivi kwa sababu anataka kuwavunjia heshima, hapana. Anasema akitaka kurudiana na ex wake yeyote yule inawezekana, si ngumu kama mnavyodhani. Lakini hii ngoma ambayo anakwenda kuitoa Ijumaa ni ngoma ambayo anawakilisha tu watu wote duniani, anawaimbia maex wa watu wote duniani. So msimuhusishe yeye na hizi ngoma zake kwa sababu mnampunguzia ubunifu, sijui mnaelewa. Lakini pia anasema kwamba yeye na Kajala waisha sort out mambo yao, na alikwenda nyumbani kwa Kajala, nyumbani kwao kule kwa mzee Masanja, Kimara. Kajala akampikia ugali, akala, akalala, jioni akaamka, wakapiga story na mzee Masanja and everything is good. So hataki kusikia hizi habari zenu mnasema sijui Kajala this, Kajala that. Hapana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa na chuki miaka 3. Yo, yo, yo. Huo unakuwa ni uchawi bro. Harmonize anasema hivyo. So mpunguze hizo story zenu kwa sababu si za kweli. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry, na niko hapa na Silent Ocean. Nilikwambia kuhusiana na draw ambayo Silent Ocean wanaiendesha. Wa, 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 wa. Wewe ni mfanyabiashara na hautumii Silent Ocean kuleta mzigo wako Tanzania. I think you have to think twice kwa sababu kuna kitu kikubwa sana unakipoteza. Imagine unapata mzigo wako salama salimini, lakini pia sio tu kuagiza na wao kukufanyia vile ambavyo umetaka. Unapata na zawadi juu. Wanaendesha draw kwa mtu ambaye anafanya vizuri biashara zake, anaagiza mzigo vizuri na wao kuna zawadi ambazo wanampatia. Unaweza ukapata gari, unaweza ukapata guta. Sasa imagine wewe na biashara yako unaagiza mzigo, unaagiza mzigo and then boom, unajikuta umepata gari ya kusambazia mzigo kwa wateja zako. That's a good thing to have, yeah? Make sure unaagiza mzigo na wao. Kwanza kabisa wanatoa mizigo yao sehemu 5 duniani. Wanatoa mzigo kutoka China kuja Tanzania, lakini kwa sasa hivi mwezi wa pili huu mwishoni nafikiri Chinese New Year inaisha kule, so China wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Na wewe kama ni mfanyabiashara ambaye unachukua mzigo wako China, unailielewa hili ambalo nalizungumza, si ndio? Sasa hivi kule watu wanakula bata, wanasherehekea mwaka mpya wa China. So utakapopita basi watu mtaendelea kuagiza mizigo na Silent Ocean wataleta nchini Tanzania. Lakini pia wanachukua mizigo kutoka Dubai kuleta Tanzania. Tunaenda mwezi wa Ramadhani and then tutakuja na Idi. So mabaya haya yatakuwa most wanted kule, mambo ya Uarabuni kule Dubai ndo vitu vyake. So ukitaka kuchukua mzigo kule unatumia Kilimanjaro Star Cargo. Yes, kule unaitwa Kilimanjaro Star Cargo and ni wale wale Silent Ocean, don't get twisted. So chukua mzigo kule, unaletewa Tanzania moja kwa moja na Silent Ocean. Kutoka India kule mambo ya machines, machines. Unachukua mzigo kule unaleta huku. Lakini pia Uturuki, wow, nguo OG OG kabisa, watu wa viatu, mavipodozi, basi unachukua mzigo wako Uturuki unaleta Tanzania. Bila kusahau Marekani pia watu wa cosmetics, ni mwanya wenu. Make sure unaagiza mzigo na wao wanakuletea Tanzania kwa sababu una room kubwa ya kupata vingi vizuri. Kwanza kuletewa mzigo wako kwa uaminifu mkubwa. Ni kampuni kubwa sana, hawana haja ya kufanya janja janja, unajua? Lakini pia unachezeshewa draw pale, unaweza kushinda chochote kitu, zawadi ni kem kem. So make sure unaagiza mzigo wako na Silent Ocean. So let me tell you this. Harmonize, jana Harmonize sijui alikula nini, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa na vitu kadhaa ambavyo alitaka kushare na raia. So baada ya kushare ngoma yake, baadaye akaona watu wanaanza kumhusisha Kajala na ile ngoma kwamba amemwimbia and all that. Sasa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja kuandika pale kwenye Insta story, haihusiani na ex wangu yeyote, nina heshima kubwa sana kwao wote. Kama nikimhitaji ex wangu yeyote haitokuwa kazi kubwa kama mnavyodhani, ila ndo siwezi, upendo wangu unani, anasema Unapitiliza na kuwa kama kaka mkubwa kwenye familia. So hata ikitokea tumeshindwana, heshima na adabu yangu kwenye familia inabaki pale pale. So ex hata akininunia tukatukanana kwenye vikao, anasema tunakutana kwenye vikao vya familia. Akacheka, anasema hizi ngoma ni kwa niaba ya ex wote duniani. Nisingependa kuona natajwa, anasema mnawataja wa kwangu tu kisa nimeimba mie. See you on Friday. Kumekucha. And then nyingine akaandika, sina shida na Kajala wala sioni sababu ya kumuimbia. Kimsingi hajanikosea chochote na hanaga hasira. Anasema na hamnaga hasira zinakaa miaka 3, itakuwa uchawi huo. Tulipishana maneno kadhaa kama ilivyo kawaida yangu. Mimi na kuwaga mtoto mkubwa kwenye familia. Nilimfuata mama Kajala nikamwambia sorry kwa kilichotokea. Akaniambia usijali mwanangu, na akanipikia ugali kimara, nikala, nikalala na usingizi jioni. Tukapiga story 2-3 na mzee Masanja, so we good. Sitaki kusikia hii mada tena kozi inanichosha. Anasema sitaki kuisikia hii mada tena cause inanichosha kuelezea, na kila ninachokiimba basi niwe namuimbia yeye, please. Sitaki kusikia, inanipunguzia ubunifu. Subirini Ijumaa jamaa, anasema subirini Ijumaa jamaa, nirudi. Anasema narudia, ni kwa niaba ya ma ex wetu wote, akaweka x. Anasema there is no way I can be here to even think about kumwongelea mwanamke mwingine vibaya. Kwanza Furaha hapendi na hana uswahili huo. Ex ni idea tu and it is super nice. She like it. She like it. Mtaimba sana. Medias msibadili mambo, acheni kukalili wadau. Mimi sio yule tena, new Konde boy. Bombo flat. Anasema media waskalili. Lakini pia anasema having Furaha in my life imenichukua miaka 3, tumepitia mengi kuliko mnavyodhani. So siwezi kuwa nimekaa zangu kivulini, nina furaha nianze kuchambana na watu guys. I'm done. Furaha, she's enough to me. Sio yeye peke yake, I respect her. Even wish luck, can't wait to see her getting married. Nafikiri Kajala anasema itanirahisishia sana. Nawezaje kuchambana? Nawezaje kumchamba mtu ambaye hata simu ya mwaka huu hata simu ya mwaka huu nimembadilishia mimi jamani? What? Sio kwamba hakuwa na uwezo, lakini anaujua moyo wangu ulivyo mweupe. Why alipokea? Last post, nina ex wengi, wote ni wanangu na waombea mema kwa sababu sidhani kama ni watu wabaya kwangu. Alafu I only have one girlfriend. Furaha, I love her na hawezi kuniruhusu kumwongelea vibaya mwanamke mwenzie yeyote. She is smart like that. Hii kesi imeisha, sio kila ex ni adui, please. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. I'm your girl, Sarafina Jerry. Behind the camera, my man, young boy, Ni Hanscana, baby. This is how we do.